Yani msikilizaji na mtazamaji wa Nyundo TV, leo kwenye Nyundo Sports ni mimi tena Linyi 169 ambaye nakuletea habari ambazo zimeweza kushika hatamu kila kona ya mtaa kwenye engo tofauti tofauti za michezo na ikiwemo kule kwenye mitandao ya kijamii na sehemu zingine wa zingine. Leo kwenye Nyundo Sports niko na habari ambayo imeweza kushika hatamu ambayo inamhusu kiungo mkabaji ama kiungo mahiri zaidi wenyewe wakipenda kumuita Dr. Aucho. Aucho amekumbwa na kitu gani mpaka hivi sasa? Kwa taarifa ambazo tumezipata hivi awali ni juu, inasemekana ya kwamba kiungo fundi huyo kutokea nchi ya Uganda hivi karibuni amekuwa na mahusiano sio mazuri na viongozi wa Yanga baada ya kuwa amewabadilika wenyewe wakisema hivyo. Aucho ambaye awali ni kiungo wa Yanga ambaye akitokea nchi za Uarabuni, alitokea huko na kuja kuchezea Yanga Africans na baadaye kufanya vizuri zaidi, na kwenye miongoni mwa mkataba ambao waliweka awali ulikuwa unaelezwa kwamba Khalid Aucho atasaini mkataba wa mwaka mmoja na Yanga wataangalia kukiwa na makubaliano pia ya kwamba kama endapo Yanga wataridhika na kiwango chake basi watamuongezea mkataba. Hivyo ndivyo ambavyo Aucho kimefanya kitu ambao amewabadilika. Hivyo Aucho amewabadilika viongozi wa Yanga kwa kuwa anataka pesa nyingi na mshahara wa pesa ndefu ambazo viongozi wa Yanga mpaka hivi sasa inaonekana kushindwa kumudu sekta hiyo ama sehemu hiyo ya mkataba huo ambao anahitaji Khalid Aucho. Kiungo wa Yanga Khalid Aucho amegoma kuongeza mkataba mpya ndani ya klabu ya Yanga baada ya makubaliano hayo kuto kwenda sawa. Awali hapo inaonekana kabisa kwamba Yanga wanakumbwa na wimbi kubwa la mishahara mikubwa kulingana na transformation ambayo wanakwenda kukutana nayo. Hivyo basi wachezaji kadha wa kadha wamekuwa wakirenew mikataba yao na huku wakihitaji pesa ndefu zaidi ili kuweza kuitumikia timu hiyo ya Yanga Sports Club, huku Saido Ntibazonkiza akionekana kuwa kutokuwepo kambini pengine na Dickson Ambundo, japokuwa story ya Ambundo kidogo ni kama ya kuchekesha kwa maana ya kwamba yeye aliagiza gari yake iweze kufika kambini na ikafika, na baadaye kuondoka watu wote wakiwa wamemuona, ila mwisho wa siku kudaiwa ya kwamba ametoroka kambini. Hivyo basi kupitia hayo nayokuambia kwamba mpaka hivi sasa Khalid Aucho ni mtu ambaye mkataba wake una hang bado mpaka hivi sasa hajaongeza mkataba mpya kwenye timu ya Yanga Sports Club. Kwa hivyo majirani zao wakiwa wanamendea na baadhi ya timu kadha wa kadha kutokana na deal ambazo ameweza kuzipata, hivyo basi pengine anaweza kutimkia sehemu yoyote mpaka hivi sasa kama watu wataweka dau ambalo Khalid Dr. Aucho atakuwa ameridhika nalo ama ameridhishwa na dau hilo. Engineer Hersi Said mpaka hivi sasa amekuwa akikuna kichwa ya kwamba pia Fiston Kalala Mayele kuonekana pia akihitajika kwenye timu za South Africa na pengine na kwingine. Wanayanga wenyewe wamekuwa wakimpenda sana Fiston Kalala Mayele akifuatiwa na Khalid Aucho. Hivyo wewe kama mwanayanga unaonaje ama nini kifanyike ama una ushauri gani juu ya hiko ambacho kinakwenda?